Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Ujazo wa bwawa ni mita za ujazo bilioni 33 hivi, na litakwenda kilomita 100 kwenda huko juu, urefu wake kwenda huko juu, na mapana yake papana popote unakwenda kwenda na yumba namna hii ni kilomita 25. Kwa hiyo ni ziwa ile. Haya maji kuna sehemu ya intake ya kupokelea maji na kuyapeleka mpaka kwenye kuendesha mitambo. Tukitoka hapa tutakwenda kwenye sehemu ya intake, mtapaona. Ndio. Hapa ni pa kuzuia maji yaingie kule. Baada ya kutoka diversion tunnel ile tunaona maji yanachepushiwa hapa. Hapa tutapaona baadaye. Tumezunguka hivi, tumekuja hapa kwenye intake. Intake ni hapa. Ili bakuli hili ni intake. Kuna mandaki matatu, 1, 2, 3. Pakishajaa maji kote hapa, maji yanaingia huku, yanapelekwa wapi? Kule kwenye kuendesha mashini za umeme, powerhouse. Kwa eneo hili kazi yake ndio hiyo, kupokea maji hayo na kusafirisha mpaka wapi? Kwenye eneo la jengo la mitambo na kuendesha mitambo. Baada ya hapo anatoka anaenda zake baharini. Hii ndio intake. Imefikia 98%, lakini kingo mbili zote 100% imeisha. Katikati kuna asilimia kama 98, bado kidogo tu umeona. Tumeshamalizia tu, tuanze kuanza zege pale. Zege limeanza baada ya 100% kuisha upande wa ng'ambo hii na ng'ambo ya pili. Lakini kuhusu cofferdams zote zimekwisha 100%. Cofferdams 100%. Hapa powerhouse excavation ni asilimia karibu 98 imeshamalizika. Mpaka level ya kujenga mashine tumefika asilimia karibu 90 na kitu hivi, 98 tuseme. Bado kidogo tu na tumeshafika chini kabisa. Tuanza sasa kujenga jengo kwa ajili ya kuingiza mashine pale. Kule tunnel za kuleta maji kutoka kule zimeshakamilika. Kipande cha juu chote ni 100%, kipande cha juu na chini yuko kwenye around 60% hivi. Kwa hiyo na maana tunaanza kutoka kama unavyoona matundu manne yameshatoka hapo. Yeah. Kwa ujumla iko hivyo sasa hii progress. Lakini vingine kama mashine nini imeshaelezwa, wako wameshaanza kufabricate mashine huko tuliko ziagiza. Hapa tulipo, ndugu waandishi wa habari, ni eneo la switchyard, mahali ambapo umeme unatoka kwenye mitambo ya mradi wa Mwalimu Julius Nyerere kwenda katika gridi ya taifa, kwa maana kwenda Chalinze kupitia njia ya umeme ya kilovolt 400. Hapa ndipo sehemu yenyewe na ujenzi unaendelea kama unavyoona, foundations au misingi kwa ajili ya nguzo za kubeba vitu vyote hivi ndio zinajengwa na iko ndani ya wakati. Natemea tu baada ya mwezi mmoja tutakuwa naanza kusimamisha zile nguzo na kwa vitu vingine vinavyotegemewa kwa ajili ya substation hii au switch yard hii.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.